Mtazamaji wangu, ilivyo ada, kwanza sisi huanza na makuu ya kitaifa. Sasa maafisa wa polisi Nairobi wameanzisha uchunguzi kubaini waliohusika na mauaji ya wakili Kyalo Mbobu. Wakili huyo alipigwa risasi alipokuwa akielekea nyumbani kwenye gari lake jana jioni na watu waliokuwa kwenye pikipiki. Kuna maswali mengi kwani ni miezi michache tu baada ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were kuuawa akiwa kwenye gari lake na watu waliokuwa kwenye pikipiki hapa jijini. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imefika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu ukaguzi wa hesabu za umma CPAC na kuwasilisha ripoti inayofichua kuwa kuna kesi 13 za ufisadi katika kaunti ambazo zimechunguzwa na kuwasilishwa kwa EACC kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ODPP, ila mashtaka mwishowe yameondolewa bila EACC kuhusishwa. Rais William Ruto amefichua kuwa Wakenya wamekusanya kiasi cha bilioni 500 kwa hiari ili kufadhili mradi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bwawa kuu la umeme la Renaissance kule Ethiopia liitwalo GERD, Rais Ruto alieleza kuwa serikali yake kwa sasa inajenga nyumba 170,000 huku nyumba zingine 700,000 zikiwa katika mipango ya ujenzi. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametoa onyo kali kwa madaktari wa kaunti hiyo dhidi ya hulka ya kutelekeza majukumu yao rasmi na kuwalazimisha wagonjwa kuhudumiwa katika kliniki zao. Alizungumza baada ya kuzuru hospitali ya Chuka ya kiwango cha level 5 alikowapata baadhi ya madaktari hawako kazini.